Kuna semaji la FIFA Ali Shabani Kamwe Jumatatu kabisa mapema baada ya Young Africans kufanikiwa kufuzu group stage kwa mara ya tatu mfululizo. Hongera. Kwanza unajisikiaje Young Africans kuweza kufuzu juzi, lakini pia kuweza kufuzu kwa mara ya tatu mfululizo? Imeanza kuwa mazoea sasa.
Sasa sio imeanza, ni mazoea tayari. Mara tatu ni nyingi shekhe. Tumequalify mara tatu mfululizo, sio ingia toka. Alafu sio tumequalify tu makundi ya CAF Champions League, makundi ya mashindano makubwa zaidi ya vilabu mara tatu mfululizo. Sio unaingia leo unafungwa, kesho uko shirikisho, unarudi unafungwa, kesho uko shirikisho. Sisi consecutive mara tatu mfululizo, na ina prove namna ambavyo foundation ya Young Africans ilivyojengwa chini ya viongozi wetu ilivyokuwa imara, kwamba hatuna fluke, tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri na namba zinasimama vizuri. Kwa hiyo tunajivunia na tuko proud na hilo jambo.
Ndio. Tunaona Young Africans wameposti clip ya engineer mara baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Silver Striker kule Malawi, akaweza kuwatia moyo na kuweza kuambia maneno ya ukweli kwamba kuna watu wamesafiri kilomita nyingi kwa ajili ya kuja kusapoti. Sasa maamuzi ni yenu kwamba muende mkafanikiwe ili muweze kuwafurahisha. Na tunaona baada ya kufika Dar es Salaam bwana, Young Africans wameweza kupambana na kupata mabao mawili kwa sifuri, ambayo moment ilikuwaje kwanza ile? Maana nimekuona pale kwenye dressing room ulivyokaa umejikunyata hivi kama unasikia baridi. Ilikuwaje kwanza pale, lakini na baada ya kuja hapa wachezaji baada ya kupambana?
Kwanza kabla ya kuzungumzia hiyo moment, katikati hapa nimeona kuna baadhi ya viongozi na wao wanaiga style za engineer. Nimeona katikati hapa kuna viongozi nao wanaiga style za engineer. Nawapa kazi Spoga, nawapa kazi na kwanza nijiridhishe kabla sijawapa hii kazi vizuri, nijiridhishe na nyie mkatafute hili jambo.
Ni dhambi pia kuiga?
Ngoja kwanza, ngoja nijiridhishe hapa. Ipo. Ipo. Kuna kiongozi mmoja juzi kwenye kuigaiga mambo ya engineer hayo kwamba kiongozi yupo karibu na timu, anazungumza na wachezaji, ana motivate na nini. Sio leo bwana. Kuna kiongozi mmoja juzi ameenda kuzungumza na makocha wake. Fuatilieni hiyo clip kwenye moja ya timu hapo.
Ndio.
Wameitoa sauti. Imepostiwa bila sauti. Nimehakikisha ipo hapo. Kuna kiongozi mmoja mkubwa tu wa timu alienda kutembelea timu, kakutana na makocha. Sasa pale si English. Kwa vijana wa digital wakapandisha ya kwanza yenye English. English iliyovunjwa vunjwa. Inaelekea wakapigwa mkwala. Baadaye wakaifuta. Mimi niliona wakaifuta. Baadaye wakapandisha wakiwa wamemute sauti. Haina sauti.
Do.
Anawasalimia kibububu. English imetafutwa haipatikani.
Cha AI. Lakini ilipandishwa ya kwanza ambayo ina sauti.
Ambayo tukaisikia. Comment zikaanza. Huyu kiongozi kweli huyu? Maana kocha anaambia, "Hey, welcome." Nini? Fuatilia sana.
Nitafuatilia.
Ipo mpaka leo haijafutwa.
Nitafuatilia.
Wakapandisha ambayo haina sauti. Warudoma. Wanaongea nini? Ya kwanza ilikuwepo.
Kuna ubaya sasa mtu kuiga, maana mlisema wajifunze.
Sasa basi engineer anakwenda kule anazungumza. Shule lugha imo. Zungumza na wachezaji lugha zote, Kifaransa, Kiingereza, wanakuelewa. Ndio maana huko Yanga huko shehe kuna qualification kwa kwa rais wa Yanga. Sio tu kwa sababu kwenye tawi, kuna qualification za kielimu kwa rais wa Yanga, sio mchezo. Si ndio bwana? Wametoa sauti.
No.
Naona Betha anaangalia hapa. Wametoa sauti. Ipo kibububu, mimi nimeona original yake. Kama wanabisha waambie waeke. Mtaweka dau nyumba yangu mpya nilojenga. Mtakuja, yani ikipandishwa ile video yenye sauti.
Unasema unaweka dau?
Nyumba yangu Kigamboni hapo.
Wapandishe yenye sauti.
Yenye sauti wapandishe. Maana atasema wao kuna mambo ya kiufundi. Hamna ufundi, mmesikia original version yake iliyopandishwa. Kizungu kimevunjwa vunjwa. Watu wakashambulia kwenye comment, ikafutwa ikarudishwa hiyo. Mazoezini fuatilia, kuna kiongozi mmoja anasalimia hivi. Baadaye ikatoa sauti ikawa kama basi ana English nini.
Ndio.
Jamani, mwacheni injinia, mwacheni jamani, hamwezi mkakopi kila kitu. Acheni jamani, yule mtu kashajaliwa. Yaani kopi kopi. Ni shoot hapa, ni shoot hapa kama nasalimia makocha. Basi ongea nao, wanatoa sauti. Sasa unasalimiaje?
Unasikia raha sana.
Nimesikia ile clip, nimesikia raha sana. Sasa bwana, Malawi hali ilikuwa ngumu, wala siwatanie. Na ile clip tulipost ile ni clip ambayo imefanywa editing. Version yake original tutaitumia sisi end of the season kwenye documentary yetu. Ina version yake ile original kabisa ambayo hali ilivyokuwa baada ya mechi kuisha, dressing room. Na nisiongee hiyo nikamalizia tu tuchambue kilichoko pale. Tumefungwa na ndani ya mioyo yetu tulikuwa tunaamini tumefungwa na timu mbovu. Huo ndio ukweli. Yaani kilichotuuma sisi Yanga sio kufungwa away. Tumefungwa na timu mbovu. Na hiyo ndio ilikuwa imani pale ndani na hasira yetu. Ukifungwa timu mbovu maana kuna sehemu hujafanya vizuri. Na always nawaambia mashabiki wa Yanga sio wajinga. Sisi tulifungwa chuma tatu pale Azam na Tabora, mashabiki wangu wakapigia makofi wachezaji kwamba leo football mmepambana wanetu. Si ndio? Makofi kabisa bwana, well done, well done, well done. Tumepigwa tatu, watu well done, well done. Safi. Players wanaondoka, mashabiki wameona. Lakini ukiona ile siku tumefungwa timu mbovu, na mimi nikawaambia kauli yangu kama nakumbuka Isaya, niliwaambia tukifika Dar es Salaam tukipindua matokeo hawa machizi ama hata mmoja atakayekumbuka, sio chizi vunga ama hata mmoja atakayekumbuka. Kwanza sijui wako wapi, wamejificha. Nimeenda airport jana mwasubiri sijawaona. Sijui wameondoka na basi wale watu, sijawaona.
Unaenda na Kigoma.
Wao umeona wakiondoka?
Hapa.
Nani ana video hapa wakiondoka Silver kwenye nchi yetu? Mtu mmoja anitumie video nimpe hata milioni hapa. Ni siri, sio ametumia basi, banye mmeona. Hamna taarifa yao. Tuliwaambia nyie, hii Yanga usije kichwa kichwa. Tuliwaeleza msije kichwa kichwa na dharau katika viuno pale airport. Si katika viuno airport. Eti Yanga timu ya kawaida. Wako wapi sasa? Hatujui hata wako wapi. Sijui wameondoka basi, sijui wameondoka usiku, hatujui. Hii Yanga Afrika hii ndugu yangu sana. Sisi masiara na Yanga. Kwa hiyo ilikuwa inatuuma tumefungwa na timu mbovu. Kwa hiyo ilibidi tufikishe ujumbe sahihi kwa wachezaji kwamba watu wamesafiri siku tatu shekhe, kuna wanachama wamefika Malawi miguu imevimba, tunawaona viongozi. Lakini hawajali maumivu yao, wana furaha timu ishinde. Ndio ilikuwa zawadi pekee ya kuwapatia. Shehe, sisi tumesafiri, mashabiki wamesafiri South Africa. Mechi na Mamelodi tumefungwa, hatukufuzu nusu finali. Mashabiki walikuja hotelini wakawa wanapiga makofi wachezaji hotelini pale nje. Tumefungwa na Mamelodi. Watu wamesafiri siku 4 kwenda South. Lakini waliridhika kwamba leo mmepambana. Tumetoka mbali lakini mmetuonyesha kwamba mmetuthamini, mmepambana. Malawi hiyo kitu hatukuiona. Na engineer alikuwa very clear kwa wachezaji. Watu wanastahili mlichowapa. Wanastahili.
Ile message unafikiri ndio iliweza kusaidia labda kwenye mchezo wa pili wachezaji kuweza kujitoa katika level ile?
Asa, kilichosaidia mechi ya pili ni Yanga yote kwa pamoja. Kila mtu alikuwa na mchango wake. Kwa mfano, niwapeni tu taarifa nyepesi. Sisi wameingia watu bure pale Benjamin Mkapa. Si ndio? Wameingia watu bure hadi 60,000. Hamkuona nyinyi mchango wa mashabiki wa Yanga? First 20 minutes mashabiki wa Yanga walivyokuwa wanaisukuma timu ipate matokeo mazuri. Mliona impact yao? Second half timu imerudi chini, imecheza kwa pressure. Mashabiki walikuwa wanawapush wachezaji wao waendelee kuwa imara, wasipate goli. Ndio faida ya shabiki hiyo. Baada ya kufuzu, dola 700,000 imeingia kutoka CAF. Zaidi ya bilioni 1.678 huko imeingia kutoka CAF. Mchango wa sauti, niwaambia wanayanga wenzangu, sauti zenu zinakwenda kuleta hela nyingi kwa klabu yetu. Forget about gate collection kwanza. Haya, wakaibuka watu, sisi matajiri tutajaza uwanja kwa hela zetu.
Mbona unacheka?
Mapato yaliyopatikana 320,000. DRFA imechukua mgao wao, CAF imechukua hela yao ya mgao, TF imechukua mgao wao, uwanja umechukua hela yao, watu sijui wa usafi wamechukua hela yao, bakia shilingi 400,000. Hiyo 400,000 si hata mimi ningewapa kama kweli wana njaa kiasi cha 400,000, si hata mimi ningewapa. Wameenda pale wametia aibu, mechi mbili za nyumbani, timu haijashinda mchezo mmoja. Ipo tuko nayo makundi. Kwa timu haijashinda hata mechi moja ya nyumbani, tuko nayo makundi.
Inawaumiza sasa.
Sisi Yanga, niliwaambia sisi Yanga ndio tuna nguvu ya mpira hapa Tanzania. Wiki iliyopita tulipoacha kuzungumzia mambo yao tukafocus na mambo yetu, haujaona mechi ilipoteza mvuto ile? Uongo? Mechi haizungumziki. Hafsa Habari kafanya miji hatua mpaka enda kuzungumzia ndoa huko. Mechi haina mvuto shehe, watu hawasikilizi. Watu hawajakuja uwanjani.
Kwa wakapata milioni 3.
Wametengeneza tiketi za kuwapa mashabiki. Kisugu mimi kaniambia Kisugu kapewa tiketi 30.
Kisugu hana kaba bwana.
Sasa mimi si ndugu yangu. Timeke mwenzangu ule. Tiketi 30 kapewa za kuwapa ndugu jamaa marafiki waende wakajaze uwanja. Kaja peke yake, watu wataki kwenda. Hamna mvuto. Watu wamegoma kwenda. Kaingia Kisugu yeye na tiketi zake 29 mfukoni. Hamna mvuto. Hamna mvuto.
Kwa ndo wakapata mapato milioni 3.
400,000, 3,020,000, kapata 400,000. Mechi nyeupe, haina mvuto, haina msisimko. Jeshinda nyumbani.
Ndio.
Sisi tuna nguvu ya mashabiki. Na Yanga, yani Yanga sisi, umeona leo nazungumza hapa, ndio wataanza kutrend sasa. Yanga leo ndio nawatrendisha sasa. Ndio kwenye magrupu yao huko wanatuma klipu zangu.
Kwa wewe ndio una set standard.
Mimi ndo na set trend hapa. Yaani wasemaji mimi ndo na set trend. Nikiongeaga mimi ndo trending inaanza kwenda sasa. Wewe angalia leo sasa. Postini wanangu wa Spoga pale. Wamepata 400,000, muone kwenye magrupu yao wanavyokimbizana huko. Na set trend. Nikiwaachaga mambo ya mvuto hamna. Kimya kama hamna kitu.
Kwa maana wewe kama ungeweza kuzungumza before ya mchezo ule wangejaa kidogo.
Ningewapa kiki, wangekuja wengi. Sio wao wanikomoa. Yaani wenyewe wanasema sasa na mdomo wewe tumkomeshe. Mara pekee hapo nishindwe mimi ni kwenye pitch. Maana mimi nipo kama Lamine Yamal, nakupiga mdomo na timu ninayo. Mimi nimekamilika shehe. Nakupiga mdomo na Pacome yupo.
Na timu
Nakupiga mdomo ukimaindi Pacome na kushona. Maana mimi nawapigaga mdomo, wanajaa upepo kijapata maslahi yao Pacome anawashona.
unapiga nje ndani.
Sasa shehe, mara ya sita hii. Mara ya sita hivi niulize, kuna msemaji katika historia ya mpira wa Tanzania ameshuhudia dabi nyingi kwa furaha kama mimi? Yupo?
Rekodi hiyo.
Yupo?
Hakuna.
Kwa mimi timu nayo. Napiga mdomo na pale Pacome yupo. Piga mdomo Max yupo. Ukija na hasira wanakushona. Alafu mimi nina wasiwasi, unajua sababu kaondoka hapa Romain Folz, kakaa Yanga miezi mitatu. Kocha ambaye waandishi wamemwandika kama kocha aliyefeli zaidi kwenye historia ya Yanga. Lakini alhamdulillah naye kajilia Simba. Romain Folz kaondoka hapa, anaonekana ni kocha mbovu kwenye historia ya mpira wa Tanzania.
Ndio kocha alofeli zaidi ndani ya Young Africans.
Lakini aliyefeli zaidi Yanga.
Lakini kikubwa alichoondoka nacho
Lakini akifika kule saizi kwao Pretoria, Johannesburg, anacha kuambia watu, jamani, haikuwa rahisi kweli, nimefeli lakini sijarudi mikono mitupu. Nini, nimekula supu ya Simba, nimemnyoa na mimi moja bila.
ndio
Maana yake yani level ilifika sasa hivi hata tukiamua siku mzee Mpili awe kocha wa Yanga atachukua tu wale watu, atawafunga tu. Tutawafunga tu shehe.
mnawajua nje ndani.
Unajua wao shida yao, yani wao nguvu yao kubwa wao ni mipango ya Yanga isifanyike. Alafu wao hawawezi kutuzuia tukutana kwenye pitch. Wao kazi yao ni kusupport wengine tu. Ndio kazi yao hiyo.
Ndio. Una kipi cha kusema? Kuna watu wanaamini wewe ni msemaji bora, ni msemaji mzuri kipindi timu ikiwa ina shine, lakini timu yako inakopata labda matokeo mabaya au inakopata kidogo imestaki, unakuwa sio msemaji mzuri. Nini komenti yako juu ya hili?
Sasa hii clip ukate kuanzia swali mpaka jibu. Sio watu. Ameandika makala hiyo Biko Skanda. Rafiki yangu Biko Skanda ameandika hiyo makala kwamba Yanga ipo kwenye anguko kabla hatujarudiana na Silver baada ya kufungwa Malawi, kwamba Yanga ipo kwenye anguko na anguko hili limefanya Yanga imepoteza mvuto. Hata mechi imewekwa bure kwa sababu Yanga haina mvuto. Na akasema sababu ya kutokuwa na mvuto kwa sababu Yanga wana msemaji ambaye ni mzuri, amenipa sifa zangu, timu ikiwa inashinda. Lakini Yanga ikiwa inafungwa, msemaji wao hatoshi. Mimi nimwambie ndugu yangu, rafiki yangu Biko Skanda, kwanza kufeli sio sifa. Kushindwa haijawahi kuwa sifa. Na mimi Ali Shabani Kamwe. Ali Shabani Kamwe. Mimi sijazaliwa kushindwa. Mimi ni mshindi mara zote. Hiyo ndiyo mindset yangu kwenye kila ninachokifanya. Mwenyezi Mungu kwanza, napambana kushinda. Mimi am not a loser. Mimi sio mtu wa kushindwa. Kufeli hakuwezi kuwa sifa yangu. Kufeli hakuwezi kuwa sifa ya kiongozi wa Yanga. Eti kwamba asifiwe Yanga imefeli sana lakini kiongozi yuko imara. Nonsense. Inayotakiwa kuwa imara ni taasisi. Taasisi imara inajengwa na watu imara. Hakuna taasisi mbovu ina watu imara, hakuna. Taasisi imara inajengwa na watu imara. Mimi sio mtu wa kushindwa brother. Mwambie Biko Skanda afuatilie historia yangu vizuri. Mimi sio loser. Mimi nipo kwenye kundi la kushinda. Afu mimi ni shabiki wa hii timu na anajua mimi ni shabiki na ni mwanachama wa klabu ya Young Africans Sports Club. Sitakaa kwenye hichi kiti miaka 4 Yanga ipati kombe, mimi naendelea kuwa kiongozi. Never. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili Yanga yangu haipati mafanikio, nitaita wanachama niwaambie mwenye uwezo wa kuja kukaa kwenye hichi kiti timu yetu mafanikio aje aketi. Tunataka Yanga ishinde. Hiyo ndio spirit ya Yanga Afrika. Tunataka Yanga ifanye vizuri. Ukishindwa wewe unampisha mwenzako aje afanye vizuri. Dr. Mshindo Mbete Msola alikuwa mwenyekiti wa hii timu, si ndio? Kapambana na timu yetu kwenye hali ngumu. Alivyokuja engineer Dr. Mbete Mshindo Msola aliwaitisha wanachama akawaambia twendeni kwenye uchaguzi na mimi sitagombea. Ndio spirit ya watu wa Yanga hiyo. Ukiona amekuja mtu ambaye anaweza akafanya kizuri zaidi yako, unatakiwa umpe nafasi, kwa sababu inayokwenda kushinda ni Yanga, sio mtu. Sisi sio selfish. Sisi sio mpira pesa kwamba leo ongoza wewe timu, kesho ongoza yule. Hiyo sio Yanga hiyo. Hii sio timu ya familia ya mtu, hii ni timu ya taasisi ya wananchi. Kwa hiyo kufeli hakuwezi kuwa sifa yetu nzuri. Eti mimi nijivunie kwamba eti wana Yanga, tena niwaambie wana Yanga, hiyo sitaki itokee. Eti kwamba msemaji wetu tukifeli ndio anakuwa mzuri. Hiyo ni kitu kibaya. Na nimwambie ndugu yangu Biko Skanda, failure ni ya watu dhaifu. Success ni ya watu imara, watu walio dedicated, watu ambao hawakubali. Ndio maana kushinda kuna watu wachache, kufeli kuna watu wengi. Yes, kafeli kule EF kule. Sikafeli EF. Kwenye mpira karudi tena. Hajarudi eh? Ndio failure hiyo. Hiyo ndio failure my brother. Kuna mjadala ushawahi kufanyika siku moja kwenye kituo cha habari, wanasema tunatamani bwana Yanga akose ubingwa tuone kina engineer watakuwaje. Yaani mtu kaenda asubuhi kawasha maiki anasema tunatamani Yanga wakose ubingwa tuone viongozi wao watakuwaje. Roho mbaya. Na juzi nimeongea hapa kuna roho mbaya, mmesikia waliojibu. Ndio ujue jiwe lilienda gizani. Jina sitaja mtu jina hapa. Nasema kuna watu wana roho mbaya, wanaichambua Yanga kiroho mbaya. Na walijitokeza wakanijibu.
Na kumbe huwa mara nyingine watu wanachambua kiroho mbaya, hawachambui kiufundi.
Msaa Dede, mimi nina miaka 13 kwenye tasnia ya habari. Miaka mimi nimeanza hii kazi nikiwa mdogo sana. Mimi nimefanya kazi Yanga nikiwa msaidizi wa Dismas 10, nimekuwa msaidizi wa Hasani Bumbuli. Naijua media, naijua Yanga vizuri, naijua mpira vizuri. Nikiangalia tu hivi habari kwenye magazeti, kwenye TV, kwenye redio, kwenye social media, najua kuna ajenda gani. Sasa hivi kuna kikundi cha watu kimetengenezwa, kikundi cha watu kimetengenezwa chenyewe kinadili na vita ya kisaikolojia. Sasa hivi hapa usikii matusi, usikii chochote kile. Kuna vita ya kwamba tuwatengenezee pressure Yanga, wavurugane, wapoteze utulivu, alafu sisi tupitishe mambo yetu. Wako watu wako dedicated sasa hivi kwenye hilo jambo. Nitakupa mfano. Wako watu sasa hivi wakiamka kwenye social media, kazi yao ni kuchambua viwango vya wachezaji wa Yanga, tena kwa kufeli. Dube hakuna striker. Boyeli striker wa kawaida sana.
Maxi sio wa mwaka jana, muda sio yule. Duke hiyo nafasi ya fit kucheza. Leo nimeamka asubuhi nasikia pia Israel Patrick Mwenda sio yule. Juzi mchambuzi anasema Boka inabidi akae jukwani, Shabalala aanze. Shabalala kaanza, Shabalala hashambulii sana kama Boka. Baka amekuwa amechoka sana, afanya makosa mengi, apumzike. Akipanga Mwamnyeto, Mwamnyeto hana utulivu na mpira mguuni. Ndio wao walikuwa wanasema Job beki mfupi anafungwa mpira wa vichwa. Kabakia Diarra tu sasa hivi ndio hajaguswa.
Wengine wote wamelamba.
Wengine tayari Diarra ndio kidogo hajaguswa, lakini wengine wote wa Yanga washasemwa.
Hadi Pacome.
Tena kuna wengine Pacome hujasikia?
Hadi Pacome.
Hujasikia Pacome?
Pacome walisemaje?
Pacome anasema ni mbinafsi. Ana dribble sana, apigi pasi kwa wenzake. Edmundi anarukaruka mno na mpira. Chikoa ana utoto mwingi, hana madhara. Ecua huyo ndo hata Yanga hakutakiwa kumsajili. Balakonte hiyo ndo failure. Yaani kila mchezaji wa Yanga fuatilieni vizuri. Hii wana Yanga anayozungumza leo, najua baada ya leo mtashuhudia maandiko mengi, mtaona mahojiano mengi, watu wakinitukana, wakinishambulia kwa sababu nimegusa ugali wao. Nimegusa ugali wao, watu wanalipwa kwa ajili ya hiyo kazi. Na mtaona, mimi nawaambia mtaona from today mtaanza kuona watu wakinishambulia kwamba yule sio msemaji, hana lolote, mtasikia, lakini mjue nimegusa ugali wa watu. Wachezaji wote wa Yanga mabaya washasemwa, kasoro Diarra peke yake ndio ipo salama. Kwa sababu gani? Hatujafungwa katikati hapa.
Bwana.
Sijamaliza.
Okay.
Sio na haraka Isaa, kuja kwenye mahojiano tulia.
Sawa.
Sasa hawa watu hawa mpaka sasa hivi wameshaanza kufanikiwa. Dube kashakuwa mhanga wa hii tatizo. Dube ameshachonganishwa na wanayanga tayari. Tunaelewa Dube anakosa magoli kweli, si ndio? Lakini Mohamed Salah pia ana struggle Liverpool. Alexander Isak ana struggle pia Liverpool. Dube, kwa nini kila mwalimu anayekuja anampa nafasi Dube? Ana sura nzuri au Dube anasalimia sana walimu? Kwa nini kila mechi Dube anaanza? Kwa nini mabeki wote wa Tanzania leo hii Spoga, fanyeni mahojiano na madefender wa Tanzania waujini. Ni nani striker bora? Watakwambia Prince Dube. Waujini. Mtasikia mabeki wakiwa wanajibu nani mshambuliaji bora ligi, watakwambia Prince Dube, ambaye wenyewe wote mnasema ni takataka. Mabeki wanasema striker hatari ni Prince Dube kucheza naye. Waujini wamezungumza, zipo clip zipo, mabeki wanasema hivyo, timu pinzani ni hatari kucheza na Prince Dube, ambaye yenyewe mnasema hafungi, ni striker mbovu, lakini mabeki wanakutana naye wanajua. Nitakupa shule hapa. Goli la kwanza la Yanga lilikuwa la kona, kafunga Dickson Job. Rudi kwenye move iliyozaa kona, Duke Abuya anaingia na mpira, si ndio? Kaangalie movement za striker wa Yanga mpaka Duke akapata nafasi ya kuweza kupiga. Mastriker wa Yanga movement zao walivyotengeneza nafasi ya Duke kupiga kupata goli. Kaangalie goli alilofunga Pacome Zouzoua, pasi ya Max. Dube alivyoweza kumvuta yule beki, beki akabakia na sintofahamu, nimfuate Dube au nibaki na Pacome? Ka receive mali Pacome free kafunga. Kwenye football kuna details za kimpira ambazo Prince Dube yuko nazo, hakuna striker anazo. Hayupo. Na ndio maana walimu wakija anakuwa number one priority. Lakini striker anakuwa victim na namba. Hata juzi mmeona ile clip nazungumza naye pale uwanjani. Mtu amekaa chini amejinamia, kama Dube vipi? Unajinamia nini? Tumefuzu. Tumekuja hapa kama Yanga tufuzu. Watu 60,000 waliokuja wote hao wamekuja sio ufunge goli, wamekuja watu wa Yanga iende makundi. Goli hata angefunga Shabalala tungekuwa na furaha. Inuka tu celebrate babangu. Utakwenda kwenye uwanja mazoezi, utafanyia kazi mapungufu. Lakini timu imeshinda, usibebeshe wewe lawama. Timu imeshinda, let's celebrate. Chuma kainuka, kama twende tukafurahie mwanangu. Hatutaki kuwa na simanzi, Yanga imesha qualify. Tumekosa magoli, is a part of football. To celebrate. Sasa angalia hicho kikundi, mechi za Yanga zikiisha, angalia mechi za timu nyingine zikiisha. Ndio utaamini maneno yangu. Wanaoshuka viwango ni wachezaji wa Yanga.
Lakini kuna winga sasa hivi anakimbia mpaka kwa mashabiki huko. Winga anatoka mbio mpaka kwa mashabiki anataka kupanda jukwani. Huyo yuko form. Kiwango kijashuka huyo. Huyo safi. Kuna mchezaji kasajiliwa nchi hii, si ndio? Hata mechi hii hajacheza. Hospitali mazoezini, hospitali mazoezini. Huo usajili mzuri huo. Ecua anapambana kutafuta fomu yake uwanjani, usajili mbaya. Huyu ambaye viongozi walikosea wakasajili akiwa majeruhi, huyo usajili mzuri. Na anaimbwa kwamba huyu ni Neymar mtupu, ngojeni arudi. Miezi mitatu imepita hapa, timu haijapata huduma yake, Neymar anarudi. Huyu anaitwa Neymar huyu. Lakini Ecua takataka hiyo. Ila huyu Neymar ambaye hata hajaonekana yupo nje. Yule anayekimbia mbio kwa mashabiki, pasi anapoteza, yule safi. Yule kwamba anatakiwa asifiwe. Mechi Yanga ikiisha, tena jana nilicheka, mechi yetu sisi imeisha, Yanga haiko fit. Yanga form imeshuka, fitness hamna. Jana wamecheza watu bila bila. Huku tena mmoja ameingia paka anaongea mwenzenu hapa. Pira objective, pira la malengo, muhimu ni kuqualify. Nikamwambia hapa, mbona Yanga alishinda Angola goli 3? Kwa nini mechi ya marudiano mkusema pira objective, Yanga tu akae nyuma? Yanga alishinda 2 hapa na Wiliete ya Angola. Mechi imeisha, imesema Yanga sio kiwango chake hicho. Haitakuwa mfunge nyingi huyo. Lakini wengine wakipata sare nyumbani, objective football, washashinda mechi, shashinda ugenini imetosha. Mechi ishamaliza ugenini. Ikishinda 3 ugenini Yanga, Yanga mbovu. Ikishinda Yanga 2, Yanga mbovu. Mimi ni waombe wana Yanga. Tunapita kwenye kipindi ambacho tunatakiwa tuwe pamoja. Tunatakiwa tuwe pamoja na tuwatambue kuna vita gani iko mbele. Sasa hivi unaweza usisikie matusi yote, pametulia, lakini ndio kuna fukuta mipango ya hovyo kwelikweli kwa ajili ya kushusha confidence ya players wetu. Leo hii Dube kashakuwa muhanga, kesho atapangwa Boeli, amekosa tu goli moja, Boeli hafai, wachambuzi wamemshambulia, wamemwataki namna hiyo, kile kikundi kile. Confidence imeshuka Boeli.
Kikundi kama cha watu wangapi?
Sasa majina ndio kwa leo imeanza hivi. Na wengine marafiki zangu nimeanza leo hivi. Na nawaambia mimi napokuja swala la Yanga mimi nakuwa shabiki na mwanachama. Ndio principle ya sisi Yanga kwanza. Sisi Yanga kwanza. Mambo mengine baadaye, urafiki, ujamaa baadaye. Mimi siwezi kuwa rafiki na mtu ambaye hana nia njema na klabu yangu. Toka nimeanza hii kazi sijawahi kumwambia mtu wewe au kumtaja wewe mtu mbaya na Yanga. No. Lakini mipaka ukivuka nitakwambia. Na nitakwambia hivi watu wajue kwamba wewe sio mtu mzuri. Kwa hiyo wewe ifanye tathmini. Nishawajua wote.
Kwa kuna siku utawataja.
Kuna siku nitawataja kwa sababu sio unaonekana. Hata wewe sasa hivi ukichukua tu simu yako utaona. Utaona tu mjadala, mtu kila siku anachambua huyu kiwango umeshuka, kiwango kibovu. Yanga wasajili nani? Mara si Yanga amrudishe Aucho. Mara si pengo la Azizi. Yaani kuna mjadala mingi negative. Timu nyingine safi. Usajili vizuri, mpira mkubwa, Barcelona. Tuwe macho wana Yanga. Tukiruhusu hili tukawachekea watu, watashambulia wachezaji wetu, kujiamini kutapungua, tutaanza kupoteza michezo. Sasa hivi Yanga inacheza, players wanacheza wakifikiria wanaandikwa vipi baadaye. Players anacheza anapiga pasi, anafikiria baadaye nitachambuliwa vipi kule. Mpira gani sasa huu? Hatusemi tu maana mtu mmoja juzi kapotosha. Mimi sijasimama kuambia mnisifie. Hata press yangu ya mwisho nimefanya hapa, sikusema kwamba isifieni Yanga, mnapotosha. Nimesema semeni ukweli. Msikae kwenye engo moja ya roho mbaya. Sasa najua baada ya hii leo wataanza kunijibu na mimi niko tayari.
Ndio.
Safari hii niko tayari. Tutapelekeana moto kweli kweli. Nipo tayari, yani nipo kama chuma hivi.
Umejizati.
Nimejizatiti. Sasa hivi tutapelekeana moto kweli. Kwa sababu haiwezekani tunawachekea watu kwa manufaa yao, wanaattack players wetu kila anapoitwa leo. Yaani mechi ya Yanga player asikosee, tayari clip ishachukuliwa ishapostiwa mtandaoni. Ha? Zile ni AI zinacheza kwamba wazipatie muda wote. Ni binadamu wale.
Ndio. Kamwe bwana Mmemtambulisha kocha mpya Pedro, lakini kesho tunafahamu
Sasa nafurahia sasa hivi jina lake utamki lote unaishia Pedro. Endelea, Pedro nani?
sasa ni
Pedro nani ndugu mwandishi?
Tuanze kwako kwa sababu Pedro, kwa sababu hii sijalisoma.
Bado umeangalia tu Pedro. Pedro nani? Anakuja lisoma hujaliweza.
Sijalisoma. Sijalisoma.
Ehe.
Bwana nani yule? Nani?
Pedro Goncalves.
Nitalisoma vizuri.
Sawa.
Maana unajua pronounce Kireno. Huyo huyo.
Pedro huyo huyo.
Pedro huyo huyo bwana. Mmemtambulisha kocha, lakini kesho mna mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah.
Namna ambavyo hali ya kikosi kuelekea kwenye mchezo huo, lakini mkiwa chini ya mwalimu mpya.
Yeah, unajua kocha amekuja weekend Jumamosi na Jumapili akatazama mechi akashangilia.
Akatazama mechi akashangilia.
Ili uweze kufanya kazi Tanzania kuna taratibu zake. Ili uweze kusimama kwenye technical bench ya TFF pia kuna kanuni ambayo technical bench kwenye mechi kuna kanuni ambazo TFF wameziweka na bodi ya ligi zinazotuongoza kwenye mpira wetu. Kwa hiyo leo Jumatatu asubuhi viongozi wamepambana kadri inavyowezekana kuhakikisha wanakamilisha taratibu ili kesho waweze kukaa kwenye bench. Kwa hiyo tunapambana na hilo jambo. It's not easy kwa sababu ni taasisi nyingine. Kuna vibali vya kazi hapo, kuna nini, kuna nini, vitu vingi tuweze kuvika. Tukifanikiwa kesho atakuwa kwenye bench. Tukishindwa maana yake atakuwa jukwani kuiangalia timu.
Ndio, hali ya kikosi kuelekea katika huo mchezo kuna wachezaji ambao mtawakosa.
Kikosi kipo kwenye hali nzuri, kipo kwenye hali nzuri. Tutamkosa Clement Mzize ambaye leo yupo kwenye vipimo. Kesho baada ya mechi inshallah nitakuja kuwajuza majibu ya vipimo vyake kwamba ni ana jeraha kiasi gani. Cha muhimu wana Yanga, twendeni KMC kesho. Ni muhimu sana. Twendeni KMC kesho. Tuendelee kusimama nyuma ya timu yetu pate matokeo mazuri. Hakuna namna tutaweza kushinda mechi zetu kama tutawaacha wachezaji wetu peke yao. Twendeni tuwalinde wachezaji wetu wafanye vizuri. Shukrani sana. Wewe.